Kwamba mwenyekiti ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini hajui hili tukio hadi sasa hivi. Hii ina maana gani mwenyekiti, kwamba hauna, ukilala na kila kitu kinalala, hauna taarifa yoyote inaweza kukufikia kwa njia nyingine?
Kidogo basi kidogo bwana. Hawa si wananchi wako. Ulipataje taarifa kidogo tu peke yake?
Waandishi wa habari, labda niseme na niwaombe wananchi wa mtaa wangu wa Simanjiro muwe watulivu, vyombo vya sheria vipo. Hakuna mtu aliyoko juu ya sheria, na wananchi naomba muwe watulivu. Hili jambo mimi nimelipata, bahati mbaya nilichelewa jana kurudi nyumbani, lakini nilipigiwa simu muda huo simu yangu ilikuwa silence, ila niliingia ibada asubuhi. Baada ya kuwasha simu nimepigiwa simu nikaona nifike kwa sababu nimeambiwa kuna sintofahamu inaendelea hapa mtaani. Nachowaomba wananchi wa mtaa wangu, hakuna chombo chochote kilichopo juu ya sheria, hakuna mtu aliyopo juu ya sheria. Muwe watulivu. Mimi hapa nitaondoka, nitakwenda polisi nikajue kesi iliyofunguliwa dhidi ya kijana huyo. Baada ya hapo tutapata majibu. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu, niaminini serikali iliyoko madarakani. Hakuna uonevu utakaovumiliwa kama kuna uonevu. Lakini naomba niende polisi, nitakwenda kuongea pale polisi nipate nini kesi iliyofunguliwa, ni taarifa gani iliyopo, basi tutarudisha majibu. Kwa naomba muwe watulivu, msifanye fujo aina yoyote. Sijui mnanielewa? Sababu sasa hivi naambiwa kuna gari imekuja mkataka kuishambulia. Naomba muwe watulivu, ninaondoka kwenda polisi, nitakwenda kuonana na mkuu wa kituo pale, nipewe feedback ya kesi iliyofunguliwa dhidi ya kijana huyo. Hayo ndio machache.
Kwa hiyo hapo umejua nini ambacho kimetokea jana? Jana nini ambacho kimetokea kuhusiana na kijana mpaka akapigwa risasi?
Mwandishi habari, nafikiri mmeshawahoji wananchi.
Hapa tunataka taarifa yako kama mwenyekiti. Tupe kwa kifupi.
Taarifa nilionayo, nimeitwa kwenye tukio kwamba kuna tukio jana limefanyika usiku. Sina taarifa sahihi moja kwa moja kwa sababu sikuja kwenye eneo la tukio. Kwa yale labda wananchi waliowaeleza, ndio maana nimesema naombeni muda na mimi nifike polisi kwanza nikajue kesi iliyofunguliwa. Baada ya hapo uchunguzi utaendelea, haki ya mtu itapatikana. Asanteni sana.
Kuhusu nani labda?
Nawashukuru kwa hilo. Nawashukuru kwa hilo. Naombeni nifike.